Swali lingine la pili, kama mtu alizini na mwanamke kisha wakaomba toba, je, watu hawa wanafaa kuoana? Toba ya zinaa ni mbili, ima ni kupigwa fimbo 100 makalioni na kupigwa mwili mzima fimbo 100, tena za uchungu hasa. Na anayefanya hivyo ni kiongozi wa nchi kupitia vile vitengo vyake atakavyokuwa ameviweka, kupitia makadhi, ima ni kadhi wa wilaya ama wa mkoa ama wa kata ama wa tarafa, sawa. Lakini sio mimi tu na wewe eti kwa sababu ni kweli Qur'an imesema alafu tumchukue tumkamate tumpige bakora, hapana. Au tumpige mawe, hapana, hapana, hapana. Lazima iende kwa kufata utaratibu. Manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa ni kufata sheria ya kiongozi, na hata kama kiongozi atakuwa amekosea, basi anashauriwa pembeni, si barabarani ama kutukanwa, si barabarani ama kutukanwa ama kupewa maneno makali, hapana. Ukimwona mtu anatoa maneno makali kwa kiongozi anatoa maneno makali barabarani au hadharani au kwenye vyombo vya habari, basi ujue ana matatizo ya akili, apelekwe katika hospitali ya Mirembe akapimwe akili. Ana matatizo ya akili, na watu wapo wengi sana. Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Lakini ni kwamba huyu kama ni kweli wamezini, walianza kudanga kama wanavyosema wabongo, kwanza wamedanga ama wamedata, baada ya kudata alafu ndio wameoana. Kisheria mtu ambaye hajaoa ama hajaolewa akizini, toba yake ni fimbo, lakini ushahidi wa kuzini wapatikane watu wanne. Wa kwanza anasema nimekuta kitu ndani ya kitu, wa pili kitu ndani ya kitu, wa tatu kitu ndani ya kitu, wa nne kitu ndani ya kitu. Inapigwa bakora kama hawajaoa au kuolewa, anapigwa fimbo fimbo. Kama alivyosikia uchungu, alivyosikia utamu kule, basi na zile fimbo anapigwa mwili mzima mpaka zinamuingia alipokuwa anatoa vitu, basi vile vile. Kwa hiyo kama atajikojolea, atatoa urojo huko nyuma, shauri yake, anapigwa bakora, sawa. Lakini kwa mwanamume ambaye ameoa au mwanamke ambaye ameolewa, akizini na ushahidi umepatikana na amekiri mwenyewe, yule anapigwa mawe mpaka afe. Kwa hiyo kuna wanaume wenzangu wengi hivi sasa ni marehemu, tulitakiwa tushakufa kwa sababu tuna wake na tuna mabibi. Wanaume wengi unajua ni marehemu hivi sasa, wale wenye ndoa. Yaani unamkuta mtu ana hawara mapipa na ana mke kigogo na anasingizia bwana mimi nipo kazini, kumbe yuko ana data huko. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni kwamba wanaume wengi na wanawake wengi walioa, waliolewa au kuoa ni kwamba walitakiwa wawe wameshakufa kwa sababu wamezini, lakini siku ya Kiyama ushahidi utapatikana. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, nyuma kuna malaika wa shahidi. Atafufuliwa mwanamume amepambana na mwanamke aliyezini naye, na mwanamke na mwanamume aliyezini naye. Wanawake watafufuliwa na tupu za wanamume zinaning'inia kama vile USB na power bank, na vile vile wanawake vile vile atafufuliwa namna hii. Kwa hiyo hapa sawa, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo haya.